Welcome to Pili Media Group this morning as we want to say something about Weta na Kuria. And if you're new here, you can subscribe. This is Brother Isaac Leonard. Now, kulingana na yale ambayo tumeangalia kutokana na statements za mwenye mila na mtu wa nje. Kwa Kiswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa. And again, of course, Christianity inakataanga hii maneno. But hebu tuangalie kauli ya Moses Kuria. Amesema kwamba anaweza akanunua torch ili iweke kwenye jeneza la huyu aliyeaga Jirongo Cyrus. Kwa hivi hii ina maana kwamba kuna tamaduni ya jamii ya Tiriki. Kwa hivyo ni jamii ya Tiriki pale Uluhya. Tuelewe kwamba hii torch ikiwekwa kwa jeneza ya mtu iko na ishara ya kutaka kujua ukweli ambao umefichwa kulingana na uchunguzi ambao umefanya. Maybe uchunguzi huo umeficha kina na chanzo cha kifo chake Cyrus Jirongo. Lakini ukiangalia mwenye mila mwenyewe, whereby huyu Wetangula ambaye is the national speaker anaelewa mila ya Mluhya, na Wetangula amesema kwamba anaonya sana wanasiasa wasibadilishe mazishi ya Jirongo kuwa kwamba ni mahala pa kuleta mambo ya siasa ndani ama anawaambia kwamba wasitekeleze utamaduni na vurugu kwa kifo cha huyu Jirongo, na akawaambia kwamba ni vizuri kuheshimu na kuleta utulivu kwa mazishi yake Jirongo, na badala yake anasema kwamba mambo ya tamaduni yataleta utatanishi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kile kiko hapo ni kwamba serikali ifanye mambo ya mazishi ya Cyrus Jirongo. Kuangalia tu tofauti ni kwamba Kuria aliunga mkono matumizi ya ishara ya tamaduni kwa sababu serikali yenyewe imeshindwa kufanya uchunguzi kabisa ili kuhakikisha kwamba mambo haya yamejulikana kabisa ili watu waelewe kipi ama chanzo cha kifo chake Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo nakumbuka kwamba wakati huo ambapo yule mwanabiashara aliaga dunia, yeye mwenyewe alikuwa amesema mazishini mwa Jacob Juma, akasema kwamba uchunguzi unafaa kufanywa, lakini ni jambo la kuhuzunisha kwamba pia yeye amekufa kwa njia hiyo tatanishi ambayo hatuna uhakika kwamba alikufa kwa njia ya ajali ama ni kitu ambacho kilikuwa staged. Ni swali tu, ila tu hebu tungoje majibu. Lakini kwa sasa tuseme hivi, ni kweli kwamba Wetangula anaongea kulingana na hisia zake ama ni jambo tu ni ili kwamba pia yeye anatumia njia ya ushawishi ili kwamba mambo ya uchunguzi wa serikali uendelee. Lakini je, tamaduni za kila jamii huwa zinafanywa na mwacha mila tuseme ni mtumwa. Kwa hivyo ni kipi hiki ambacho Wetangula anaogopea kwa sababu ya haya mambo ambayo yataweza kufanywa haswa uchunguzi huo? Tuna muda wa kuelewa, kwa hivyo tutangoja na tusubiri. Haya, bila shaka tutaweza kujua mengi. Kwa hivyo kama wewe ni mtazamaji ama msikilizaji, tunaomba tu kupata ujumbe kutoka kwa upande wako, useme kipi ambacho unadhani kwamba kitakuwa ni suluhisho kwa jambo hili la mazishi ya Cyrus Jirongo, ili kwamba tuweze kufahamu na kujua jambo lililo hapo